Mathayo 14 ubeti wa 28. Kama kuna mtu amepata tusomee. Amen. Kama kuna mtu wako nje na hana kazi, acha siwaambie waingie ndani, maana ni masaa ya neno. Kazi zingine zitakuja baadaye. This time for the word of God.
Nasema Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niruhusu nije kwako juu ya. Endelee.
Endelea.
29. Akasema, njoo Petero. Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo ukapaa, akaanza kuwaza, akapiga hoi akisema, Bwana, niokoe.
Asante. Soma 28 sasa. Soma 28 peke yake.
28. Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niruhusu nije kwako juu ya maji.
Amen. Kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo, nataka nifundishe mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako usinisumbue. Nataka nikufundishe kitu asubuhi ya leo, na utabarikiwa. Ukitoka hapa utajua kwamba umetoka ndani ya ibada ambako Yesu yuko. Mtu apige nduru na aseme amen. Kichwa cha ujumbe wangu ni kufaulu mahali ambako watu wengi wameshindwa kufaulu.
I
Succeeding where others have failed to succeed. Mnasemaje amen kama failures? Jina la Bwana libarikiwe. Kufaulu mahali watu wengine wameshindwa kufaulu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Kufaulu mahali watu wengine wameshindwa kufaulu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Emirembe ja Yesu. Mushiri moyo. Opake
Pak Ruoth.
Opake Ruoth. Tamai Yesu. Praise the living God. Succeeding where others have failed to succeed. Kufaulu mahali ambako baba yako na mama yako, ndugu zako, jirani zako, pasta wako, bishopu wako, dikoni wako alishindwa kufaulu. Ninachora kwenye alama yako, wewe utafaulu, wewe utafaulu, wewe utafaulu, wewe utafaulu, wewe utafaulu, wewe utafaulu. Hata haijalishi kama ni wangapi walitangulia wakafanya wakashindwa, wewe hautashindwa, wewe utafaulu. Haijalishi ni mama yako alifaulu, alijaribu na akashindwa. Natangaza kwenye anga lako, wewe ni mtu wa kufaulu na utafaulu. Wakatae, wakubali, utafaulu. Wapinge, wasipinge, utafaulu. Nikakakazaka, jina la Bwana libarikiwe. Mtu apige imeni ya fujo, mtu apige imeni ya kufaulu. Ambia Shindwa kufaulu, wewe utafaulu. Naongea na mtu hapa, wewe utafaulu. Haijalishi umeshindwa mara ngapi, nimekuja kukushika mkono asubuhi ya leo. Nichore kwenye anga lako, nichore kwenye uso wako, nichore kwenye mikono yako, nichore kwenye miguu yako. Wewe ni mtu wa kufaulu. Sema amen. Geuka jirani yako, mwambie jirani, niangalie, niangalie vizuri, niangalie, niangalie. Mimi ni mtu wa kufaulu, wa kufaulu, wa kufaulu. Kama wewe ulishindwa, utashindwa na kushinda kwako, lakini mimi ni mtu wa kufaulu, maana nimevaa sura ya kufaulu. Bwana amenipa mikono ya kufaulu. Kata sakata, mtu apige nduru na aseme fire. Kasea, utafaulu. Katobaka santa, utafaulu. Wapende wasipende, wasimame na wewe wasisimame na wewe. Wewe si mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa kufaulu. Bwana hakukuumba ushindwe. Na weka ushindi ndani mwako, na weka roho ya kufaulu juu yako. Simama imara. Katobaka sasa, ingia katika box ya wenye kufaulu. Utafaulu, utafaulu, utafaulu. Geuka jirani yako, mwambie jirani, nitafaulu. Simama kwa miguu yako, salamia jirani yako, mwambie jirani, tuko hapa kufaulu, tuko hapa kufaulu, tuko kama una mke wako rakatakasata, kama una mke wako karibu, salamia yeye na umwambie, mke wangu, sisi ni watu wa kufaulu. Yeah. Sema yeah. Sema yeah. Sema yes. Sema yeah. Sema nataka. Sema power. Nimesema ukiwa na mke wako ndani ya nyumba, mwendee huyo mke ama mwendee huyo mwanamume, mshike mkono, mwambie mke wangu, sisi ni watu wa kufaulu. Yeah. Sema yes. Mke wako hayuko hapa, inua sauti yako kwenye anga, sema mke wangu, uko, sisi ni watu wa